Mabibi na mabwana, naamini kwamba mmesoma Biblia na wakati mwingine kuna vitu fulani kwenye Biblia havihubiriwi kanisani kabisa, na pengine kwa sababu wengine hatusomi ni vigumu kuvijua, lakini kitu kimojawapo ambacho kitafanya kanisa la Afrika kufanikiwa ni pale kanisa la Afrika watakapojifunza kufanya kazi kwa ushirikiano kufuatana na fani zao, professional associations. Nataka kuniambia professional associations ziko ndani ya Biblia? Hebu tusome alafu utaniambia. Hapa Matendo 18 mstari wa kwanza hadi 17 anasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamuona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, anasema kazi yao ya ufundi ilikuwa ni moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Kwa hiyo Paulo na Akila walikuwa ni watu wa Mungu, walikuwa ni wahubiri wa Injili, lakini fani yao ilikuwa ni moja. Je, kanisa la Mungu ni wapi ambapo watu wa fani moja wanakutanika? Je, ni mahali wapi ambapo kila fani ya mtu inaweza ikatenda kazi kwa ajili ya kulisaidia kanisa? Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tufundishe professional association. Isaya 41 mstari wa 7, seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuumba ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe. Unajua fuawe kwa Kiingereza inaita anvil kwa mechanical engineers, ni mahali ambapo chuma kinawekwa kinagongwa ili kiweze kuchukua umbo linalotakiwa. Kwa hiyo tunatakiwa wa mechanical engineers, tunatakiwa carpenters, maseremala, tunatakiwa wataalamu wa dhahabu mbalimbali, watu wa fani mbalimbali washirikiane na kusifu kazi ya watu wengine, kwa sababu bila kazi ya mtu mwingine wewe kazi yako haitafanikiwa. Kwa hiyo ushirikiano ni kitu cha muhimu, na pia tunahitaji ushirikiano kati ya wazee na vijana. Mithali 20 mstari wa 29 nasema, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Uzuri wa wazee kichwa chenye mvi. Unaona kama cha hapo kina mvi. Kwa hiyo nina vitu ambavyo naweza nikaambia kijana, ukifanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa, kwa sababu yule kijana ana nguvu, akifanya atafanikiwa. Hata nchi ya China ipo hivyo. Nimesikia kwamba vijana wanakuja na mawazo ya teknolojia, lakini kuna wastaafu wazee wanaangalia mawazo, wanahoji maswali, wanawashauri warekebishe hiki na kile. Wale wazee kusema endelea, basi teknolojia inaendelea kuzalishwa katika nchi ile ya China. Kwa hiyo ni vizuri wazee na vijana tukashirikiana. Anasema fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee kichwa chenye mvi. Naona mvi zangu hapa. Kwa hiyo ninawashauri vijana kwamba tukae pamoja tupeane mawazo mbalimbali ya kiteknolojia, na hicho kitu huwa nakifanya, lakini tuendelee kufanya hivyo. Naomba mwenye maswali, mwenye ushauri na mwenye maoni yake anaweza kayatoa katika mtandao huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.